Kila nchi rais amechaguliwa na wananchi. Huyu ni mtu anaheshimiwa, anapewa heshima yake kama kiongozi wa taifa. Tumeshangaa sana, tumeshangaa sana pale Nyandarua. Nimetoka huko saa hii, nimetokea Wilson Airport nikikuja kwa nyumba, eh? Yale maneno nimeshuhudia hapo, yale maneno nimesikia wa ulimwengu wakiongea ni maneno machafu, iwezi saidia katika nchi yetu, iwezi kutusaidia kabisa. Viongozi wasima women rep wa Nyandarua, seneta wa Nyandarua pamoja na gavana na huyu mchama mwingine anaitwa Rigathi Gachagua ingunia ya Mount Kenya, wanapanga vijana, wanawapea pesa shilingi 3,500 waende kupigia mheshimiwa Rais William Samoei Ruto kelele pale Nyandarua kwa matanga. Viongozi kama hawa ndio tunaambia Wakenya wetu, viongozi kama hawa wakumbavu ndio nafaa mwaka wa 2027 wafagiwe waende nyumbani kabisa, kwa maana hawana umanufaa wowote katika nchi yetu. Ile kitu wanataka kuleta nchi yetu ni vita. Rais alichaguliwa na wananchi, William Samoei Ruto akachaguliwa na wananchi asubuhi mapema, inafaa aheshimiwe, apewe heshima yake, lakini mnaenda kukecheli, mnaenda kuongea maneno mengine ambayo Wakenya sisi hatuelewi. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ule Mungu tunaomba, ule Mungu tunaendelea kuomba sisi kama Wakenya, hiyo leo haikutendeka vile walikuwa wanatarajia, eh? Hakuna mawe, hakuna kitu chochote imetendeka hapo, hakuna kitu chochote vile walikuwa wanatarajia. Yeye akatumia akili yake, akatuma makamu wa rais anaitwa Profesa Kindiki akatangulia, wakafikiria hakuchi. Mchama mwingine ule anajiita Kingpin kutoka Mount Kenya akaropoka, akaropoka, akaropoka kabisa. Seneta wa Murang'a anaitwa Methu akaropoka kabisa, akaropoka wakanyamaza kabisa. Ajabu ni ya kwamba wakati wameshamaliza kuongea kabisa, wameshamaliza kuongea, Mheshimiwa William Samoei Ruto akajitokeza. Saa ile wameongea mambo yao ya upuzi, imeisha kwa wananchi. Wale walikuwa wanatarajia kelele hawakusikia kelele chochote. Wale walikuwa wanaongea maneno machafu, hakuna kitu chochote. Mheshimiwa William Samoei Ruto ameenda kulia kilio chake pale kwa ule mchumbe alikufa, saa hii ako kwa mchanga. Kwa hivyo wale walikuwa wanapanga mambo ya pesa, wewe ukiwa Rigathi Gachagua ukitupeana pesa, tumeona kwa video. Tumeona kwa video Rigathi Gachagua, tumeona kwa video ukipeana pesa shilingi 3,500. Gavana wa Nyandarua pia wewe tumekuona. Seneta wa Nyandarua tumekuona mkipeana pesa, na wewe women rep wa Nyandarua mkipea wananchi pesa ati waende kupigia Mheshimiwa William Samoei Ruto kelele pale Nyandarua kwa matanga, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hiyo imepita. Mungoje ingine, mungoje ingine, mupange sawa sawa, mungoje ingine, mupange sawa sawa. Eh? Hawa imagine ndio viongozi mnatuambia kesho watakuwa viongozi hapa Kenya, eh? Hawa watu wa Mount Kenya hawa, eh? Hawa watu wa Mount Kenya hawa wakiongozwa na hii kingpin wao. Huyu kingpin wao amejaribu kufuruta mdomo, lakini wapi, haiwezekani. Wananchi wamemwangalia tu, akipiga hiyo mdomo yake hakuna kitu chochote ametoa hapo. Badala wausie wa Kenya sera ama wausie watu wa Mount Kenya sera. Sasa ile kitu wanafikiria akili zao ni vitina tu, lakini vitina zenu leo imeambulia patupu. Kwa hivyo Rigathi Gachagua, sisi twakwambia wewe na viongozi wa Mount Kenya tunakwambia pesa zenu zimechomeka. Rigathi Gachagua, mimi nakwambia pesa zako ile ulipea vijana imechomeka. Eh, haikufanya chochote, na mimi nakwambia hii Kenya yetu msikuje mkafikiria nyinyi peke yenu ndio mko Kenya bwana, tuko wa Kenya wengi sana. Kwa hivyo sisi twashukuru watu wa Nyandarua kwa ile utulivu mumepeana kwa siku ya leo kumheshimu rais wa nchi, na tunataka namna hiyo, na tunataka Kenya iendelee namna hiyo.